Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Moyo Mpweke. Sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo Paul aliumia sana mara baada ya Joyce kuonesha kutokubaliana na ombi lake. Paul akainamisha pembeni shingo yake kama iliyotaka kuanguka, mwili ukinyong'onyea mno na machozi yakibubujika kwa kasi toka kwenye mboni za macho yake mithili ya bomba la Dawasco lililopasuka. Sehemu ya pili ya simulizi hii inatuonyesha ya kwamba kabla Joyce hajaongea neno lolote, simu yake iliita na aliipokea haraka. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Anna aliyepigia. Hakuwa akikatisha maongezi yao, bali alitoa taarifa kumtaka Joyce apandishe haraka ofisini kwa sababu watu wanaokusanya ripoti zao walikuwa wakiwasubiria. Muda wote huo Paul alingojea, alisimama pale pale licha kufuta machozi yake kwa kutumia upande wa juu wa kiganja cha mkono wa kushoto. Machozi hayakukoma. Alikuwa ni kama aliyepaka pilipili ya kuwasha na kufungulia bomba la machozi zaidi. Aliwazidi hadi akina mama wa msibani. Baada ya simu kukatika, Joyce aligeuka na kumkuta Paul bado kasimama, anamngojea tu. Alimgeukia na kumwambia, sitaki kumiliki parokia ya wanaume wanaojiliza ili waone huruma. Tafuta mtu mwenye mioyo miwili ndio akupe nafasi ya pili. Mimi huo moyo sina. Sina moyo wa panzi ambapo naweza kukuhifadhi. Na ninakutahadharisha tu ya kuwa una bahati leo nipo vizuri. Ungeoga mvua ya matusi wewe. Kampuni kuwa yenu sio kigezo cha kunitaka kihivyo sana, halafu unanilazimisha unipate. Mwanaume ovyo wewe sana. Sikutaki, unikome kuanzia leo, na ukinisogelea utanitambua vizuri. Utaoga mvua ya mitusi kama nini. Kwanza sifanyi majaribio ya mapenzi hapa. Fisi maji kasoro mkia wewe. Joyce aliweka hapo kituo na kuisogelea lifti, kisha akajitosa ndani na kupandisha juu. Paul alimaliza nguvu kabisa. Moyo wake ulilaruliwa na kuchanwachanwa vipande vibaya mno. Alijikuta akishindwa kuyahimili maumivu aliyokuwa akiugulia. Aliona ni heri Joyce angeuchukua moyo wake kabisa au pike supu kwa ajili ya mbwa. Kumbukumbu za maneno ya vijana wanaoteseka kwa mapenzi, wanavyohangaika na wengine kushindwa kuhimili uzito na hata kukatisha uhai, sasa ziligutua kitu akilini mwa Paul. Alikuwa na hasira sana mpaka kujikuta akivuta fire extinguisher, yani mtungi wenye gesi ya kuzimia moto uliokuwepo ukutani, na kubamiza chini ili tu apoze hasira zake, halafu akaondoka zake. Alifika nje na kuendelea kutembea tu, hakuwa na haja ya kuchukua usafiri. Machozi yalishaanza kutiririka pindi anatoka nje, lakini macho yake yalichora wekundu tu uliokolea kama mtu aliyetoka kuvuta bangi na shisha juu. Ndita iliyopamba sura ya Paul ilitisha. Mavazi yake ndio yalimtofautisha na Waswahili wengine, kwani kapuku choka mbaya akikasirika watu hudhania ni hasira dhidi ya njaa, lakini mwenye fedha akikasirika ndio anapewa uzito kuwa kuna hoja nzito kabeba moyoni mwake. Paul hakujali. Aliendelea kukata mitaa asijue anakwenda wapi. Moyo wake uliumia na kuvimba kwa hasira. Endapo ungeweza kupasuka, basi hapo ndio wakati sahihi ulifika. Mapenzi, msikilizaji, yanaumiza sana jamani. Tena ukikataliwa alafu ndio mara ya kwanza, yani maumivu yake yanakuwa ni makali sana. Na afadhali ungemfariji kuliko umkatae huyo ambaye amekukataa au utakayemkataa. Ni bora hata kukataa hata kwa ufariji kwamba ungewahi. Unajua kuna zile ungewahi nafasi yako ingekuwepo, lakini umechelewa, lakini pole, tuwe marafiki. Kuna zile kauli ambazo mtu anakukataa lakini Anakung'ata-ng'ata na kukupuliza hivi kama panyabuku. Paul aliumia sana. Alikuwa anaongea peke yake kwamba lakini mbona huwa anasema akufukuzea hakwambii toka. Joyce, umeshindwa hata kunipetipeti kidogo na kunifukuza vizuri. Ila hivi ni kweli bila hata kutikisa. Umenikatakata moyo wangu kwa viwembe, sijui kama majeraha yake yataunga na kupona hata siku moja. Kwa nini umeniachia majeraha ya kudumu Joy? Au kukupenda limekuwa kosa jamani? Njia nzima alikuwa anazikata hatua zake ndefu ndefu huku akiendelea kujisemea maneno hayo. Mara ghafla ilisimama pikipiki pembeni yake. Bosi, nikusogeze mpaka wapi? Dereva alimchangamkia kwa bashasha. Afadhali, afadhali umekuja. Paul alimpatia maelekezo yote mpaka nyumbani kwao ambapo dereva alimtaka apande. Paul alikwea haraka na kuvaa helmeti lake. Pikipiki ilikimbia sana na kuifanya akili ya Paul kupumzika kidogo. Macho yake yaliendelea kutawanya talizi zake kufurahia mazingira wanamopita. Baada ya kufika nyumbani, Paul alitoa noti ya 10,000 na kumkabidhi dereva bodaboda, alafu akaingia ndani. Hakungojea hata change, dereva alishukuru sana na kuondoka zake. Paul alipitiliza chumbani kwake akajitupa kitandani, viatu vyake vikiwa bado vipo miguuni. Hakutaka kuchosha akili yake sana. Ile baada ya dhiki ni faraja, aliona ni uongo mtupu, kwani kwake kila zikiisha dhiki ndio zilikuja dhiki zaidi na zaidi. Siku ya kwanza kwa Paul kumwaga chozi kumlilia mwanamke ilifika. Awali alivyokuwa akisimuliwa na watu alidhani ni story tu au simulizi za emotion walls kuchangamsha maongezi tu, kumbe ilikuwa ni kweli tupu. Wapo wanaopitia mapito hayo tena kulia vibaya mno. Aliumia zaidi alipokumbuka kujiliza kwake kulimfurahisha na kumchekesha sana Joyce, aliyetania kuwa kama akiendelea kulia basi atamfotoa picha na kuzitengenezea memes zikawaliwaze ubongo watu wa Instagram na TikTok. Kwa nini ulikuja ile siku Joy? Kwa nini ulinifuata pale chini ya mti nikiwa busy na laptop yangu? Kwa nini usingeshika yaliyokuleta na kuondoka zako Joy? Ona sasa nateseka juu yako. Penzi lako linaniumiza sana Joy, naumia. I'm so hurt. Nakosa raha na kushindwa kukutafuta kwenye fahamu zangu. Why? Why Joy? Unanitesa hivi? Joyce, nakupenda sana mama. Nakuhitaji kwenye haya maisha yangu. Sioni kutoboa kama ukiniacha eti. Oh. Paul alikuwa akijiliza chumbani kwake kama mtoto aliyenyang'anywa kashata yake uchochoroni. Fikra za Paul zilisafiri mbali sana kukumbuka wakati akiwa chuo mwaka wa pili alipendwa na wadada lukuki na vile alikuwa mkimya. Ustaarabu wake ukawafanya wampende sana kwa sababu mwanaume kauzu hupendwa na wengi, tena ukizingatia darasani alikuwa zimo kidogo. Paul alichukua siti ya ukutani nyuma darasa lao na kila aliyekaa karibu hapo alifurahia sana ukimya wake. Mapumzikoni alibaki darasani, hakutaka kwenda sehemu yoyote, yaani alitisha balaa. Alitengenezewa memes nyingi sana na majina ya utani ya kutosha, lakini hakuhangaika nazo. Akiwa chuo anakumbuka dada mmoja aliyeitwa Paula alikuwa akijiliza kila siku mbele yake, lakini alimkataza na kumwambia afanye kilichomleta chuo na sio kuhangaika naye. Hapo maumivu ya Paula akayaonja kama siku yala kabisa. Watu hawakuamini Paul kumkataa Paula, kwani waliendana vingi na baadhi ya wanafunzi wa korofi waliobatiza jina la Adam na Eva. Paula alijibaraguza baraguza sana, lakini wapi? Paul aligeuka chuma cha pua, avunjiki, atikisiki, angofoleki. Basi hata siku mbaya huwa na masaa 24, 12 usiku na 12 mchana. Tofauti ya siku mbaya na nzuri Ni kuwa katika siku mbaya masaa hutembea taratibu, mwendo wa kiwavi jeshi kinachoshambulia mazao. Paul aliona sasa saa imesimama. Alijaribu kuvuta usingizi pale kitandani, lakini hakupata hata lepe la usingizi. Miti yote iliteleza, siku ya yeye kuteleza kulipata penzi la Joyce. Joyce alipofika ofisini waliungana na Anna kuwasilisha ripoti zao vizuri na kurudi kwenye majukumu yao ya kawaida. Hakuna kilichoharibika. Mdomo wa Joyce ulikuwa ni kama ulipakwa pilipili. Ulihitaji kumfahamisha umbea Anna. Anna aliamuru shoga yake atoe dukuduku lake. Basi bwana, kakako alichokifanya huko chini, yaani ameniacha hoi sana, mbavu zote sina, aliongea Joyce na kufanya Anna avute umakini kujua ni kipi. Basi si akaanza kunitongoza, sijui Joy, sijui siwezi kuishi bila wewe, sijui Joy nakupenda, mara hata kama una mtu nipo tayari kuwa pembeni yake, nakupenda wewe na bwana wako. Sasa mimi, yani unajua Anna, mimi nikashindwa kujizuia kucheka. Kumbe hatanii bwana, akaanza kuniigizia eti anajiliza mbele yangu, halafu kainamisha na shingo yake pegani kama inayotaka kuanguka vile. Nikajikuta natamani nimpige hata picha kutengeneza memes tu anavyotia huruma. Joyce alizidi kuongea huku akicheka mno. Kwake lilikuwa ni jambo la kufurahisha nafsi, na mikono yake ilishika maeneo ya mbavu. Anna kama dada wa Paul aliumia moyoni, lakini kwa nje alijitahidi sana kuficha maumivu yake kwa kujichekesha. Kaka yake kufanyiwa yote hayo ilikuwa ni zaidi ya kudharauliwa na ilikuwa ni sawa ya kutukanwa kabisa hata yeye. Achana naye huyo, itakuwa alikuwa anatania tu, aliongea Anna. Basi sawa, mkumbushe tu asihangaike na mimi, alimaliza Joyce na kuendelea na kazi zake. Anna alibaki kumtazama kwa ghadhabu, akimtukana matusi yote makubwa makubwa Joyce, japo kimoyomoyo kwa jinsi shoga yake alivyojiona keki. Ili kupunguza longolongo, alikaa kimya na kushika 50 zake. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Anna aliwahi kurudi nyumbani. Yalikuwa ni majira saa 11 hivi jioni. Aliingia kwao na gari yake akiwa ni mwenye furaha sana, furaha kubwa, furaha ya kupindukia. Pamoja na kuwa Joyce alimtukania kaka yake, tena akionya Paul asimsogelee hata kidogo. Kwa Anna ulikuwa ni ushindi tosha, na hapo akaona Happy atajitwalia nafasi hiyo kiulaini kabisa. Ilikuwa ni kufa kufaana Paul kumkosa Joyce, basi milango ya kumpata Happy ilionekana kufunguliwa machoni pa Anna. Anna alijitosa chumbani kwake na kuoga, halafu akavalia gauni safi lenye urembo mzuri. Hakutaka kutoka siku hiyo. Akasogea chumbani kwa kaka yake na kubisha hodi. Palikuwa kimya tu na hakuna sauti ya kuitikia yani iliyosikika. Alisukuma mlango na kuingia ndani, kwani wakati huo ukaribu na uhuru ulizidi kuwa mkubwa kati yake na kaka yake, hivyo hakuwa na hofu yoyote kuhusu kuingia huko. Kitendo cha yeye kuingia ndani, alimkuta Paul kanyong'onyea hajiwezi, macho mekundu yamevimba, mashavu yamekauka, michirizi ya machozi tu. Ilionyesha ni baada ya kuamka. Paul aliketi kitandani na kukumbushia mateso aliyopitia mpaka kumfanya aanze kububujikwa na machozi kiasi kile. Kaka P, kuna nini? Mbona kama ulikuwa unalia? Anna alimkimbilia pale chini alipokuwa amekaa huku akimrushia swali. Paul alimgeukia na kumtazama kwa macho huruma bila kusema kitu. Hakuwa na nguvu ya kueleza chochote. Kaka, niambie basi, umepatwa na kitu gani? Au unaumwa? Unanitisha ujue. Sema basi nikusindikize hata hospitali kaka. Anna alimbembeleza huku akitumia vidole vyake viwili vya mikono, tena mkono wa kulia upande wa juu kupima joto kwenye shingo ya kaka yake. Joto lilikuwa juu mno kama aliyekuwa na homa kali. Hapana, usihangaike kote huko. Kwa nini Joy ananitesa hivi eti? Joy ni wa kuninyima mimi moyo wangu.
Joy ni wa kunivunja mimi tumaini langu kiasi hiki na kosa hata raha ya kupumua jamani. Paul alivunja ukimya kwa dada yake Anna kwa malalamiko kama hayo. Joyce kafanyaje kwani? Aliuliza Anna kama asiyejua kitu, kumbe muongo mtupu, ukweli wote alikuwa anaujua. Moyoni alikereka baada ya kugundua ni kweli kaka yake alikuwa kampenda. Kampenda Joyce binti mrembo. Yaani kafa kaoza kwa Joyce. Alipokumbuka amesawazisha jambo hili kwa Joyce, akapiga mstari ya kuwa kaka yake hata afanyaje hawezi kumnasa dada huyo. Joyce nampenda, lakini ameukatili moyo wangu kinyama. Usiniambie Joy kakosa hata punje huruma. Najua Joy hayupo hivyo. Joy anajali, Joy wangu ananipenda. Niambie kama ananitania au huwa yuko serious kiasi kile. Paul alianza kuongea maneno ya machachu yaliyoashiria miraruko ya mtima wake. Alihoji, utafikiri majibu maswali hayo Anna alikuwa nayo papo hapo. Kaka, tulia kwanza. Unamjua Joy vizuri wewe. Mimi sitaki kujua hayo. Mimi namtaka Joyce wangu pekee na si mtu mwingine. Kaka, yule Joy hakufai. Tabia zake zinatisha mno kaka P. Anabeba mibaba na haogopi kitu. Na kuonea huruma kaka yangu, tena shukuru hata alivyokukataa. Achana na habari za Joy. Paul alinyanyuka na kurusha teke moja kwenye miguu ya meza ambayo ilikuwa mule chumbani kwake. Meza ilisogea na kujibamiza ukutani, ikakatika na kubwagika chini. Vilivyokuwepo juu vilimwagika haswa. Paul alikuwa akituliza hasira zake kwa namna hiyo. Maneno mdogo wake yalizidi kumchoma na kuongeza maumivu. Kimbilio lake la mwisho lilikuwa ni msaada wa Anna, na kwa bahati mbaya Anna alikuwa anaonyesha kuligeuzia kisogo jambo lake. Alikuwa anahisi tayari kufa kufa. Ngumi mbili nzito zilikita kwenye kioo chake kikubwa cha kujitazamia ukutani, kilipondeka na kugawanyika kupasuka pasuka vipande pia. Ngumi zake zilianza kuchuruzika damu tena, zikionyesha baadhi ya vipande kujishikiza kwenye nyama za mkono zilizochanwa na kioo. Anna alikuwa akimtazama kwa uoga sana kaka yake. Alidhani kaka yake tayari kachizika. Paul alifura mithili ya mbogo aliyekoswa kwa risasi ya SMG maeneo ya kichwani. Kwa nini hata wewe hunisikilizi ninachokwambia? Mimi nampenda Joy. Hiyo mihaba yake hainihusu mimi. Nampenda yeye. Matumizi ya mwili wake ajichagulie mwenyewe. Paul aliendelea kujieleza huku akitweta kwa jazba sana. Endapo vimbwanga hivi vingetokea huko Swahilini, basi wana mazengo wangediriki kusema mganga wa Joy ni kiboko wa kuaminika. Wangemsifia Joy kuwa alichomea unyoya wa kunguru jike kumteka Paul kwenye huba. Kama huyu Joy angekuwa na chembechembe za utapeli au tamaa mbele, basi angevuna mihela ya Paul kilaini kabisa, kama babu wa Loliondo na kikombe chake cha mchemsho alivyojipigia mihela yake. Kumbe wala haikuwa hivyo. Joy hakwenda hata kuroga kwa mganga. Ni Paul tu aliyejiroga mwenyewe. Paul aliruhusu fikra za huba dhidi ya Joyce ziharibu kila mpangilio kwenye moyo wake. Akajidanganya kuipata nafuu kila alipoitazama picha kwenye tafrija kama kipozeo cha maumivu aliyohisi kumkosa Joyce. Akatamani angekuwa na sauti Joy kwenye simu iendelee kuyatumbuiza masikio yake pindi akijihisi mpweke, labda angepata nafuu. Kila kitu cha Joy akajikuta anakikubali na kukipenda. Kaka, tulia kwanza basi. Anna alimfuata na kumzuia mikono yake, akimtaka atulie, kwani kama angeendelea kutanguliza hasira kifua mbele, basi vitu vyote vya thamani vingepukutika chumbani hapo kwa kuvunjwa. Paul alitulia na macho yake yaliendelea kutiririsha mifereji ya machozi kama si kukaribisha mifereji ya damu. Kidevu chake kilichoacha ndevu fupi kililoa kwa machozi. Nisaidie dadangu, Mwambie Joy kwa niaba yangu, labda atakuelewa shoga yake. Mwambie vile nampenda. Nataka kumuoa kabisa. Mwambie hata kama anakosa pa kuniweka, basi anihifadhi hata kwenye figo yake, kama kwenye moyo wake kumejaa figo hata moja tu. Nipo tayari kuungana na msururu wa mibaba yake anayoisema yeye au unayesema yeye, na sitomsumbua juu ya hilo mimi. Mwambie tafadhali, usimfiche kitu. Paul aliongea huku shingo yake ikipindia begani, sura ya kutia huruma ambayo Joyce alitania kuitengeneza memes na kuchekesha watu mitandaoni. Ana aliishuhudia pia. Paul hakuwa na mshipa wa aibu kabisa. Alikuwa jasiri kumlilia Joyce hadharani mithili ya morani wa Kimasai au wafyo simba kirahisi bila kuogopa. Sawa kaka, nitamwambia, wala usijali, aliongea Ana huku akitabasamu na kumfanya Paul kutabasamu licha ya kuwa na michirizi ya machozi. Tabasamu lake pana alilolichanua lilidhihirisha ukweli mtupu. Ilionyesha jinsi gani moyo wake ulikuwa ukifukuta furaha isiyopimika. Paul alimkumbatia mdogo wake na kumbusu kwenye paji la uso akisindikiza na maneno matamu. Asante sana maidada, nimefurahi kusikia hivyo. Nitafurahi sana. Akujua kama Ana amefanya danganya toto ya mzazi kumnunulia andazi au kashata mtoto wake baada ya kumkong'ota makofi. Ana alimpooza kaka yake baada ya kugundua hawezi kabisa kukubali ukweli na kutulia. Alipanga kungoja hasira za Paul zipoe ndipo aendelee kutoa maonyo yake dhidi ya Joyce. Paul alipoahidiwa mambo manono na matamu yafurahishayo, moyo wake ulipoa ghafla na kurudisha tabasamu lake. Hata yeye alipotazama namna alivyoharibu ustaarabu wa chumba chake hakuamini kabisa. Ona sasa, ngoja tukuhudumie mikononi, damu itaisha, ujikute unamkosa hata huyo Joy sasa, aliongea Ana huku akimwonyesha Paul nyuma ya viganja vyake jinsi vilivyochanika na kuvuja damu. Basi bwana, achana navyo dada, vitapona tu. Paul alishtuka vile vile alivyovitazama, kwa maana muda wote alivyokuwa na hasira hakuvitilia maanani. Tulia hapo, ngoja Tunu aje tukutibie. Ulidhani upo ndani ya mamovie huko sijui nini expendable, wanavyopasua vioo vya magari bila kuumia. Thubutu, alitania Ana na kufanya wote wacheke. Paul akapata majuto kwa kufanya kitendo cha kijinga kwa sababu ya hasira za mapenzi. Pamoja na yote hakupunguza hata 1% moyoni kumpenda Joyce. Tunu aliitwa mara moja kuja kutoa msaada. Dada wa watu aliitikia wito huo kwa stara zote, na alipofika chumbani huko, hali aliyokutana nayo ilimchapa bumbuazi, akawa ameduaa. Almanusura akili yake ifikirie Ana na kaka yake walikuwa kitupiana makonde kuzichapa, lakini Ana kuwa vizuri akajua mwenda wazimu ni Paul na chumba chake. Chemsha maji haraka kwenye gesi kisha uniletee na chumvi ni mkande mgonjwa. Tunu aliitikia na kutoweka mara moja mbele yao. Nishageuka mgonjwa, si ndio? Paul akauliza huku akitabasamu. Unaumwa, subiri maumivu ya kolee sasa. Hutoweza hata kushika kijiko cha wali wewe. Sijui nani atakulisha leo. Utaniitia Joy wangu aje kunilisha kimahaba. Paul alijibu kwa sauti ya kudeka na kufanya wote wacheke. Mambo ya gesi raha sana, hakuna kungoja sana. Maji kama yale ya kunyonyolea kuku aliyechinjwa yaliletwa kwenye beseni. Ana alivuta vitaulo vidogo toka kwenye kabati la Paul, alafu wakasaidiana na Tunu kutoa vipande vya kioo kwenye mikono ya Paul na kuhamia kumkanda kwa maji ya chumvi. Dume la nyani lilitulia tuli kana kwamba hakuna maumivu aliyohisi. Kumbe ndani Paul aling'ata meno yake, kwani maji ya moto yenye chumvi yalikuwa kichochea maumivu aliyobaki kugumia kimya kimya.
Maumivu aliyojisababishia mwenyewe hakuwa na budi kuvumilia licha viganja vyake kufa ganzi. Walifanikiwa kumsafisha na kuweka dawa kwenye vidonda vyake, kisha wakafunga na pamba kuzungushia bandage viganja vyake vyote. Walifunga kabisa ili kufunika majeraha yote. Baada ya kumaliza kumhudumia Paul, Anna alishauri akapumzika sebuleni huku akiendelea kutazama runinga. Paul hakugoma, akaona ni sehemu yeye ya kushinikiza Joyce aje. Walimfunika na shuka baada ya kujilaza kwenye sofa kubwa sana la manyoya. Runinga iliwashwa ili iendelee kumliwaza. Tunu alirudi chumbani kwa Paul kuendelea kusafisha vioo vilivyopasuka pamoja na kutoa nje meza iliyovunjwa. Huwezi kunitia Joy aje kunijulia hali? Paul alimuuliza mdogo wake Anna pindi tu alipokuja kuketi sebuleni. Anna alicheka kivivu kuona kaka yake hambandui Joyce kwenye fikra na hata maongezi yake. Kila akianza kuongea lazima amtaje Joy. Kila akijihisi upweke basi jina la Joy lilikuwa kinywani mwake. Kama wavuta bangi na matusi mazito ya nguoni yasivyokauka midomoni mwao. Alimsikitikia sana kaka yake kimoyomoyo na kujikuta akitamani aje kumpata mwanaume ampende kama kaka yake anavyompenda Joyce, lakini hataki kaka yake ampende Joyce kupitiliza kiasi hicho. Kaka P, Joy hawezi kuja hapa. Leo alisema anakwenda kwenye harusi ya dada yake. Ah, jamani, my Joy, ningemsindikiza tu kalishane hata pilau huko. Usijali kaka, siku nyingine atakuja, sawa? Niaminie mimi sishindwi na mambo madogo kama hayo. Kwa Joy tu, nishapata wifi tayari. Ana alimchapa kwa maneno matamu mpaka Paul akafurahi kupitiliza. Hayo ndio maneno sasa. Hapo tu ndio huwa nakupendaga mdogo wangu. Hauna baya. Hata kaklipu anakocheza basi au kuimba, Niendelee kuburudisha macho yangu na masikio. Unacho? Ngoja nikupe wifi yangu, anajua kuimba huyo. We usiniambie. Paul alijikuta akinyanyuka kabisa kama hakuwa na shida vile. Alitaka kushuhudia mtu ampendaye anavyojiweza kuimba. Ana alimwonyesha kwenye simu kipande cha video ya kujirekodi ambayo Joyce alijirekodi huku akiimba kwa ajili ya kuchangamsha status zake. Nakuja baby, nakuja. I love me baby, nakuja, nakuja baby, nakuja. Love me, I love me baby, nakuja, nakuja baby, nakuja. I love me baby, nakuja, nakuja baby, nakuja. Love me, I love me baby, nakuja. Huo ndio ulikuwa wimbo mzuri sana ambao ulikuwa unaimba. Kama ajali mie kwako nyanga nyanga, odali utafanya nilie wakininyang'anya. Nakuja baby, nakuja. Love me baby, nakuja, nakuja baby, nakuja. Love me, I love me baby, nakuja. Hicho kilikuwa ni kionjo cha nyimbo ambayo Joyce alikuwa akifuatisha kuimba huku mkono wake mmoja ukishikilia simu nyingine unachuchumaa kwa vidole vyake na kuonyesha simu kwa tambo kabisa. Mambo ya kina dada tena. TikTok, Snapchat, utawaambia nini? Sauti yake tamu kutokea puani ilionyesha mno nyimbo hiyo na kumshinda Kete mpaka Mario mwenyewe mwenye wimbo. Nyimbo hiyo Paul akajikuta kama alikuwa kimbiwa yeye. Aliwehua akili yake kabisa. Akajikuta akisimama na kuimbaimba kidogo kama anayefuatisha miondoko ya Joyce kwenye simu ya dada yake. Ana alikuwa hoi, mbavu hana, vicheko vilivyotegua pingili zote vilimshika kabisa. Alijikuta akiketi chini kabisa baada ya kucheka mpaka tumbo likauma. Hebu nirushie humu basi, niwe naburudika na hii video. Joy kumbe anajua kuimba hivi. Nilikuwa natafuta ringtone nzuri ya kuitia na zikosa, lakini kwa sauti hii sauti hii ya Joy, basi vimilio vya chui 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 vya iPhone sivitaki kabisa. Unaanza kutukana baada ya kupata ringtone mpya, si ndio? Amna, hebu nirushie basi haraka.
Acha maswali mengi, kwani wewe afisa uhamiaji bwana? Ana bila ajizi akamrushia video hiyo fupi, lakini badala kupinga ukaribu wa kaka yake na Joyce akajikuta ndio anazidi kuunganisha mara mia. Yote ni kwa vituko alivyoonyesha Paul. Hakutaka kuvikosa ili apate kucheka. Kufungwa viganja vyake kukamfanya Paul kuomba msaada kuwekewa sauti tu ili aendelee kusikiliza kama nyimbo akiwa kajilaza pale pale. Alijihisi kutochoka kuisikiliza sauti tamu ya Joyce. Ana bila ajizi alitekeleza hilo ili nafsi ya kaka yake isuzike. Ana alichukua simu yake na kuondoka sehemu hiyo. Alimpigia Happy. Simu iliita kwa sekunde chache tu na kupokelewa. Waliongea kwa dakika kama 3 pekee, kisha akakata simu. Hazikupita dakika nyingi sana, Happy alifika nyumbani hapo. Ana alimkaribisha kwa mbwembwe kibao mpaka sebuleni alipokuwa kajilaza Paul. Kichwa tu ndio kipo nje. Alikilaza juu ya mto mwili wote akiusokota ndani ya shuka, halafu kajikunyata mithili ya kifaranga yatima kilichonyeshewa mvua, baridi ikishambulia kwa kasi. Paul hakujisogeza hata kidogo, alitulia pale pale huku sauti ya Joyce akiimba ikitumbuiza kupitia simu yake. Paul hakujua kama anatazamwa na watu wawili kulingana na upande alioelekezea sura yake. Happy alikuwa na Ana wakijadiliana cha kufanya. Tunaenda alipo au tunyooshe jikoni tu? Happy aliuliza kwa sauti ya kunongoneza. Twende pale pale ajue upo. Ah, niachie mimi katika maongezi. Ana alimnongoneza na kuamuru wajongee mpaka alipojilaza Paul ili tu Happy afanye madeko yake ya kimahaba kumtega Paul. Hawakujua anayoyawaza Paul kwa muda huo, kwani hata pumzi zake zilizotoka nje zilishinikiza Joyce ndiye kajaa kwenye akili, mwili na moyo wa Paul. Vishindo vya miguu kuja sebuleni hapo vilimfanya Paul azungushe shingo yake kutazama kule vinakotokea vishindo hivyo. Happy aliyevalia sketi fulani iliyoshika mwili wake hasa tena iliyoishia chini kidogo ya magoti na juu, hakusahau kupigilia kitovu fulani cha kishua, maana fedha ilikuwepo kwao. Paul alimtazama kwa macho yake pekuzi kuanzia juu hadi chini kwa sekunde 5 tu. Mate ya matamanio yakamjaa mdomoni mwake na kusababisha mwili mzima uanze kuvibrate aliposhuhudia vitu vinono vilivyoshiba vikiwa vimefichwa ndani ya mavazi, licha ya kufunikwa lakini vilivutia haswa. Paul akajikuta akitamani kupewa ruksa ya kuitia mikono yake mitukutu ifanye talii zake kwenye mwili wa Happy, akisahau kuwa ilizungushwa bandage. Happy aling'amua afanyalo Paul. Alijua tayari ile tamaa imemjaa mtu ampendaye. Alivyokuwa mkorofi akijipinda kidogo na kutikisa kifua ili Paul apoteze dira kabisa. Matamanio yalifurika katika mwili wa Paul, akajikuta analazimisha kuyamudu hivyo hivyo, lakini mwisho akawa kama anazidiwa. Happy alifahamu ni sababu zipi. Paul akajikolesha kama vile kapaliwa. Pole jamani, tulia kwanza yashuke. Utapaliwa, yani unameza mate vibaya. Happy alimkimbilia Paul aliyeketi kitako kwenye sofa. Paul alimtazama huku akijiuliza kajuaje ni mate amempalia. Akamjibu, nimepona, karibu mgeni. Asante. Mambo Paul? Poa. Mbona hamkuniambia kuna mgeni anakuja tu alafu nimehamishia kitanda changu hapa? Usijali, kuwa huru tu. Haongezeki mgeni mwingine tena. Mimi wa mwisho. Aliongea Happy huku akiruhusu Paul ayatazame meno yake meupe na masafi nje. Paul aliyetazama tu jinsi yalivyopangika vyema. Happy alivyokuwa mkorofi akatoa na ncha ya kaulimi nje na kukatisha mithili ya nyoka aliyeona windo lake. Paul aliyetazama tu jinsi ilivyopangika vyema. Happy alivyomkorofi akatoa na ncha ya kaulimi nje na kukatisha mithili ya nyoka aliyeona windo. Ana alitulia tuli kabisa, akishuhudia shoga yake anavyojilipua mwenyewe, ili hali alimwambia amwachie kila kitu kuhusu maongezi yao. Happy alilivalia njuga jambo lake yeye mwenyewe, hakutaka atafuniwe kitu anachoweza mwenyewe. Basi sawa, karibu mgeni, wacha niendelee kupumzika zangu, aliongea Paul na kujilaza tena. Happy akaiona mikono iliyofungwa kwa bandage, akaishika kwa umakini mkubwa. Pole jamani, ulipatwa na nini? Acha tu, niliungua hapa. Nilijaribu kupika vyakula vya ajabu vikaacha kuiva, vikanikimbilia kuivisha mikono yangu. Nishapoa lakini. Paul aliongea na kufanya wacheke. Mdogo wake alikuwa akicheka kushuhudia uongo uliopambwa kwa maneno matamu na kumfanya Happy acheke kuungana na Paul aliyekuwa akiongea kimasihara. Ngoja tukaangeze jikoni kwanza. Kwa sasa ugua pole. Happy alimwambia hivyo Paul. Paul aliitikia kwa kutikisa kichwa, maana macho yake hayakubanduka mwilini mwa Happy. Walimwacha sebuleni na kujongea kuelekea upande wa jikoni. Kwa sababu giza lilianza kunyemelea, wakaanza kukorofisha mambo yao. Dakika chache kila kitu kilikuwa tayari. Si mnajua tena mambo ya gesi tena. Very fast. Tunu pia alikuwa tayari kamaliza kusafisha chumba cha Paul. Hapakuwa na uchafu tena, kulikuwa safi kabisa. Tunu alianza kusogeza chakula ukumbini, watu watulize njaa ndani ya matumbo yao. Happy alikuja kimaringo mkononi akiwa na jagi kubwa lililojaa juice baridi ya embe. Hiyo ilikuwa ni juice pendwa mno ya Paul. Sijui Ana alikuwa anamwambia nini Happy kuhusu vitu ambavyo anavipenda kaka yake. Akina dada hawa hatari. Kaka P, damka basi, au ndio unataka mpaka ulishwe hapo hapo? Alitania Ana na kufanya vicheko kujaa eneo lote la ukumbini. Muda huo ile sauti ya kuimba Joyce ilipumzika kutumbuiza baada ya Ana kuizima simu ya kaka yake ili isiharibu mipango yake. Paul alijinyanyua kinyonge na kusimama wima, kisha akaanza kusipiga hatua kwenda vilipo viti vikizunguka meza yenye dikodiko nono la kufungua siku. Tunu aliwaacha na kwenda zake jikoni. Ana, naomba msaada wako please. Nifungue mkono wa kulia. Aliongea Paul huku akiunyoosha mkono wake mbele. Ana aliupokea na kufungua bandage ili ubaki huru na kumrahisisha Paul kujilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kaka, ukaona utakufa kama ukilishwa, si ndio? Usinichekeshe. Nani ukunilisha sasa hapa? Ili hali hakuna aliyesogeza kiti pembeni yangu. Alizungumza Paul huku akiwakodolea macho Ana pamoja na Happy kwa zamu. Mimi ningekulisha, au kama hutaki basi Happy angekulisha pia. Wewe ni kaka yangu. Mmechelewa sasa. Ushanifungua hilo bendeji lenu, halafu ndio unaniambia habari za kunilisha mimi. Hata hivyo ningekung'ata makusudi. We, ningemsusia hiyo kazi Happy ili umng'ate vizuri yeye. Maana ukimng'ata basi hakuachi, halafu usiingilie ugomvi wenu usionihusu mimi. Ningewachonganisha ni in short. Walicheka pamoja na kuanza kula. Chakula kilisheni manyamanyama kibao, na kama kawaida ya wenye fedha hupenda sana kula nyama, hususan zile rosti zilizokuwa na mchuzi. Vinywa vyao havikuwa kimya, bado waliendelea kuchangamsha maongezi yao kwa stori za kuchekesha. Paul mkimya sana aligeuka mwongeaji mithili ya MC wa harusi au mtangazaji wa burudani ya mpira. Macho ya Happy ilikuwa ikimtazama kiwiziwizi Paul namna anavyotafuna chakula. Mkono wake mmoja uliokuwa ukijihudumia nao ulileta ugumu kidogo, lakini aliweza kula vizuri tu. Ana macho yake hayakuacha kumdadisi kaka yake pia, na hata kuhamia kwa Happy vile vile, aone kwamba kuna kitu gani ambacho tayari kilikuwa kinajengeka. Ana alimimina juice kwenye glasi tatu na kumsogezea kila mmoja.
Kimbembe kikaja hapo kwenye kunyanyua glass. Mkono wa Paul ulikuwa ukiteleza kutokana na kushika mafuta ya kwenye nyama. Yaani akawa kila akitaka kuinyanyua ile glasi basi inateleza na kurudi mezani. Happy alisogea na kuinyanyua, alafu akamsogezea Paul mdomoni. Tena alimtazama kwa macho malegevu pamoja na tabasamu lililozidi kumkosha Paul mpaka kwenye uvungu wa moyo wake. Funua mdomo basi akunyweshe, au ndio unataka mpaka ubembelezwe kama unaumwa malaria vile? Ana aliongea. Paul bila hiana alitabasamu na kuruhusu glass iingie mdomoni. Alipiga mafunda kadhaa mazito na kumeza. Happy hakuondoka bali alisubiri Paul anywe tena na tena mpaka glass ilipobaki tupu. Sasa je, umeona raha ya kulishwa au bado hutaki? Ana alitania baada ya Happy kurudi kwenye kiti chake. Happy, pokea asante zangu nyingi sana. Nashukuru mno kwa kuninywesha juisi nzuri, kwa maana angekuwa huyo kivuruge basi angenimiminia tu kwenye shati langu pia ningechafuka, yani mbali na hayo ningeishia kupaliwa kabisa. Alitania Paul na kufanya wote waangue vicheko. Walipohitimisha kula, Paul alijihisi uchovu mwingi sana. Akaomba aende kulala. Licha ya kuwa ndio kwanza ilikuwa ni saa 3 usiku, alijihisi macho yakizidi uzito. Unatususa peke yetu? Nilitaka niwaache na mgeni umpe stori zako alafu eti unaondoka, aliongea Ana. Leo nimechoka sana. Nachoomba kutoka kwa mgeni wetu, kesho asiwahi kuondoka. Najua ni weekend, hivyo muda utakuwa ni mwingi sana. Achana na huyu, lala unono. Kama mikono ikizingua basi ita tu, mimi nimejitolea, nitakuja kukusaidia. Happy alimwambia Paul hayo na kupelekea Paul kutikisa kichwa na kukubali. Asante. Basi dada mgeni, na kutakia njozi njema, akajibu Paul huku akiondoka. Kwa hiyo mimi ndo nitakie njozi njema kabisa. Halafu huyo haitwi dada mgeni, huyu anaitwa Happy. Ukiweza muite Happiness. Ana alitania. Aya, wewe njozi njema za nini wakati kila siku tupote? Happy ndio anatakiwa alale unono, Paul alimjibu na kuondoka. Ana kama kawaida yake alipenda mno kuongea na mama yake kupitia simu. Hakuweza kupitisha siku bila kumpigia mama yake simu. Kuna wakati mama huyo alishawishi sana wanawe wafunge safari kwenda nchi ya watu kufurahia maisha, lakini watoto hawakuchangamkia safari hiyo. Ana aliyesomea Ulaya aliona hakuna jipya la kwenda kushuhudia Afrika Kusini, akisema haoni tija, ili hali ameshatalii vizuri vingi na vya kutosha huko barani Ulaya ambako uzuri mwingi upo ukilinganisha na South Africa. Paul yeye mambo ya safari hakutaka kabisa. Kuendesha gari kufika Posa tu aliona ni jambo la kumchosha, sembuse kwenda South Africa. Zaidi zaidi yeye alikuwa anapenda sana kutulia sehemu moja. Baada ya Paul kuzama chumbani kwake, Ana alivuta simu yake na kumtafuta mama yake. Wakaanza kubadilishana story za South Africa. Mama hakuacha kumsimulia Ana na Ana alibaki kuwa ndugu msikilizaji. Ana pia aliweza kumpasha habari nzuri mama yake kuhusu madhila yaliyomkuta Paul, lakini alificha ukweli kuwa chanzo alikuwa ni Joyce. Akaongopa na kusema Paul ana mawazo tu, ndio sababu amevunja vioo na kujijeruhi yeye mwenyewe kama sehemu ya kupunguza hasira zitokanazo na lindi kubwa la mawazo. Mama kusikia hayo akaogopa, na vile anampenda sana Paul. Akaahidi mwisho wa wiki hiyo wataambatana na mumewe kurudi nyumbani Tanzania ili waunganishe nguvu kumsaidia Paul. Bwana Sewa aliafiki akisema sasa ulikuwa ni muda mwafaka wa kuokoa jahazi la kijana wao lililoanza kuzidiwa na kwenda mrama. Mzee alihitaji kutulia chini mpaka Paul atakaposaidiwa na kuwa katika hali nzuri kiakili.
Mipango yao yote hawakujua hitaji la kijana wao. Paul alihitaji kuwa na Joyce tu, na hapo ndio matatizo yake yangefika ukomo na si vinginevyo. Anna aliwatoa hofu na kuwaambia kwamba kama wanahitaji kuendelea kula bata waendelee tu, kwa sababu uangalizi wa kaka yake anauweza akaumudu vizuri. Wazazi walikataa na kusema ulifika wakati wa kutopuuza tena upweke wa Paul, ambao kipindi Paul anasoma uliofumbia macho kwa kivuli cha Paul kuelekeza nguvu zake zote katika masomo. Kumbe kijana wao alikuwa akiteketea. Anna hakuwa na sababu ya kubishia. Alikata simu na kuendelea kurudi kupiga soga za kuhabarishana umbea na Happy. Paul upande wake alijilaza kitandani kwake na kuiwasha simu yake iliyozimwa na mdogo wake. Alitafuta nyimbo ile ile yenye sauti Joyce na kuendelea kuisikiliza. Aliwasha data kwenye simu yake na kukagua nambari mpya aliyohifadhi kama My Lovely Joyce, namba aliyopewa na sekretari jana yake kule ofisini. Bahati nzuri ile namba ilionekana upande wa WhatsApp. Aliandika ujumbe wa kumjulia hali Joyce halafu akautuma. Ujumbe uliweka alama za tiki mbili kuwa umefika na mhusika yupo online. Alitabasamu akingojea Joyce asome message yake na kuijibu. Moyo wa Paul ulilipukwa kwa furaha baada ya tiki zote kujaa rangi ya bluu na vimaneno vya kijani pale juu vikaandika typing. Ujumbe ulirudi na kuuliza ni nani? Paul akaona hakuna sababu ya kuficha kitu. Akaandika Paul hapa. Aliandika hivyo na kutuma. Anna alishangaa. Akauliza kwamba kakupa nani namba yangu na ulichukuaje bila ruhusa yangu? Hapana, niliipata kwa sekretari wako asubuhi. Unataka nini? Joy, kwa nini tugombane? Nakupenda mwenzio, yani bila wewe sioni kama nitaweza. Kwani uliwezaje kabla yangu? Maisha yangu yalikuwa ni yenye upweke sana, lakini tangu uje Joy kila kitu kimebadilika. Nadhani hata Anna alikwambia. Unikome wewe, mimi sio mama huruma. Joy, kuwa na huruma basi. Moyo wa binadamu pia unatakiwa kuwa nao. Tazama, mimi sina moyo wa chuma. Unaninyanyasa Joy. Joyce alirudisha emoji nyingi za kucheka. Paul aliumia kutumia message kama hiyo. Wakati akitafakari cha kuandika, Joyce akatuma ujumbe wenye emoji zingine za kucheka. Vidole vya Paul vilipata ganzi. Alijihisi kushindwa kuandika. Alipoanza kuandika ikaingia message nyingine toka kwa Joyce ikisomeka, usiandike hicho unachochelewa kuandika, sitaki, pamoja na emoji za kucheka. Paul alitikisa kichwa chake na kutuma emoji zinazocheka vile vile. Hakupenda kuzungushwa na Joyce, ili hali anataka kupata faraja tu. Paul aliendelea kutuma message hivyo hivyo mpaka Joyce akajikuta akionyesha ushirikiano, ingawa kwa sababu hakuwa na mtu wa kuchati naye muda huo. Tena majibu yake yalikuwa ni ya mkato sana. Mpaka muda Joyce analala, Paul alikuwa amevutana naye vivyo hivyo kupitia chat ya WhatsApp. Matumaini hafifu yalionyesha kuja. Mapema asubuhi, Paul aliamka akiwa kwenye furaha kubwa mno. Na hii ni mara baada ya kukumbuka namna Joyce alivyochati naye usiku uliopita. Bado simu yake iliendelea kutumbuiza muziki wa sauti tamu ya Joyce. Akili nyingine ni za hatari sana. Kama ulimbukeni wa mapenzi upo, basi kwa Paul alikuwa nambari 1 duniani. Kabla hata hajaamka alinyanyua simu yake na kuchungulia upande wa status. Bahati iliyoje, alikutana na status kibao za Joyce kuashiria namba yake iliseviwa simuni kwa dada huyo. Alijipiga ngumi tatu za ushindi kifuani na kujiona bonge la mwamba. Mwamba huyu hapa wa mapenzi. Kumbe alishachelewa kuanza mambo hayo. Kupitia status hizo alifanikiwa kujionea picha kibao za Joyce akiwa kwenye mitupio kadhaa ya kupendeza. Nguo nzuri za harama alizovalia kwenye picha mbalimbali zikamfanya Paul kuokota kitu. Kwanza, Joyce ni mtu wa magauni mazuri ya maua.
Pili, anapenda kuvalia saa moja na hereni za bei ghali. Paul hakuchelewa kuchungulia maduka ya mitandaoni. Tangu baba yao aanze kuishi South Africa, wamekuwa na tabia kuagiza vitu vingi toka huko. Paul aliyafahamu maduka kadhaa yenye mavazi bora ya kike, akaagiza gauni moja machachari kwa ajili ya Joyce. Hakusahau kuambatanisha viatu na hereni zinazorandana na gauni hilo. Saa ya dhahabu tena ya bei akaiagiza vile vile. Wakati wa kufanya malipo alifanya chap na kulipia nauli kubwa ili bidhaa zake zimfikie Tanzania kwa haraka iwezekanavyo. Siku mbili tu ndizo alionyeshwa ya kuwa atapokea mzigo wake tena mlangoni kabisa. So unajua tena ulimwengu wa kisasa sasa hivi unaingia tu online, unaagiza, unalipia dola kadhaa, mambo yanakuwa ni mwake mwake. Kwake ilikuwa ni furaha kubwa mno. Alidamka na kuoga kisha akapigilia mwilini nguo nzuri. Alifika sebuleni na kukuta chai tayari inamngoja yeye tu. Alikaa na kuanza kuinywa huku akishushia na chapati nene zilizoshiba. Usiku wazazi waliingia nyumbani na Paul alibaki na mshangao alipowaona. Kiufupi hawakuwa na taarifa yoyote juu ya ujio wao, na vile vile hakuwa na tabia ya kuwasiliana simuni, basi akifikiri labda kuna dharura, kumbe la. Wazazi walifurahi sana kumkuta Paul akiongea na kupiga story na Anna pamoja na Happy. Mama ndiye alifurahi sana, kwani hakuwahi kumshuhudia Paul akifanya jambo hilo. Anna akapokea pongezi zake na wao wakaahidi kuhakikisha Paul anachangamana ili asije kuchizika, kwa maana muda wote ni ndani na laptop yake tu. Hawakujua ya ndani ya mtima wake, ndani ya moyo wa Paul. Yeye aliweka ukaribu huo ili Anna amsaidie kulegeza fuvu gumu la Joyce katika kuelewa hisia zake. Bwana Sewa aliamua kuchukua nafasi pekee kuzungumza kando akiwa na Paul. Walitoka nje bustanini na kuketi kwenye viti. Nijuze, kipi kilikufanya ujiumize Paul? Au ndio umeanza kuchizika? Bwana Sewa alimrushia swali Paul huku akikagua viganja vya mikono yake vilivyoviringishwa bandage. No daddy. Nilikuwa natazama movie fulani ya action ikanishawishi niwaigilizie hivi. Paul aliongea upuuzi bila hata aibu. Ndio maana nikasema sio bure. Kwa hiyo umeanza kuwehuka akili yako. Hayo maumivu yamesababishwa na mamuvi yenu yanayowapotosha. Hebu tupa kule hizo laptop, hazina faida kwa ustawi wa akili yako. Kesho tutakwenda mahali tukapunga upepo usafishe akili yako. It's okay daddy. Haina neno. Maongezi yao yalikomea hapo na Paul aliingia ndani kuendelea kupumzika. Baada ya kupata chakula sebuleni, walibaki Paul na mama yake wakihitaji kujadili jambo. Paul alikuwa busy na simu yake, ni yeye na kumsumbua Joyce. Licha ya Joyce kumjibu kwa majibu mafupi ya mkato, bado mwanaume hakukosa cha kutuma. Basi Joyce akawa anacheka tu kuona vituko vya Paul simuni, akajisemea kutomtupa kwani amejawa vioja vitamu na hachoshi kwenye chatting. Joyce akaona nafasi pekee ya kutumiana ujumbe na Paul ni wakati akiwa kakwazika ili ubongo wake uweze kuliwazwa. Hakujua ndio yale mahaba ya Paul kwake ilizidi kukolea na kuongezeka maradufu. Ingekuwa kwa mtu mwingine angekuwa ameshakata tamaa. Tena angekata tamaa mapema kabisa. Unajua Joy alikuwa na majibu mabaya sana, majibu mafupi ya hovyo. Lakini Paul ndio kwanza akaona kapata embe dodo tena bivu chini ya mwarobaini. Hivi ndio inatakiwa sasa, sio unajifanya baba kauzu, hutaki kuongea na watu. Mama yake alianza kuongea kwa bashasha tele. Mama, hukosi maneno. Nitaanza kuzurura sasa mpaka utanisahau. We zurura tu. Na sasa hivi nitarajie mkwe mimi. Kuhusu mkwe na kuhakikishia bado kidogo tu mambo ya kitiki. Andaa ulimi wako kupiga vigelegele. Paul alikuwa akiwaza mkwe kuwa Joyce, kumbe mama yake anamtazamia Happy baada ya kuona ukaribu kati yao Unaonyesha dalili nzuri. Lini utanitambulisha sasa? Utamfahamu tu, ni vile tu haijawa rasmi. Nani huyo? Au ni Happy? Kama ungekuwa ni mtihani wa machagulio basi ungekuwa umeutia jibu la uongo. Huyo sio mwenyewe. Mama yake alishindwa kuelewa kabisa kama Po anaongea masihara tu au ndio kweli yenyewe. Ndani ya mizani na udadisi wa jicho la mama huyo, Happy alikuwa amekidhi vigezo vyote vya kuolewa na kijana wake. Ni nani sasa? Mama bwana, usiniambie ulikuwa serious eti. Ni moyo huyo Happy? Mimi. Ndiyo, kwani ana shida gani binti wa watu jamani? Mbona binti ni mzuri, ana tabia nzuri, mnyenyekevu. Hapana mama, shida yake hana, ila mimi ndio ninayo. Simpendi mama, simpendi Happy. Nani sasa unayempenda mwanangu? Joy ndiye mkweo. Akija hapo kwa mara nyingine basi fahamu utambulisho rasmi ndio utakuwa ukichukua nafasi. Aliongea Paul huku akicheka baada ya kusoma ujumbe kwenye simu yake. Ulikuwa ni ujumbe wa kufurahisha kutoka kwa Joyce. Joyce alikuwa kakorofishwa na mpenzi wake huko, akaona sehemu ya kupozea ni hapo kwa Paul. Joyce alichombezwa kwa maneno matamu mno siku hiyo mpaka naye akajikuta akithubutu kumuita Paul majina babe, mara darling pamoja na emoji vya kubusu ili asiache kufanya hivyo. Paul akajiona kakubaliwa, kumbe anafanya kazi ya kumliwaza na kumtuliza machungu yake. Mama yake aligundua hilo baada ya kumwona Paul akitaka kurukaruka kwenye sofa alipokuwa amekaa. Alijua tu kijana wake tayari katumbukia kwenye penzi jipya tena bado moto moto. Mama huyo aliaga na kujitosa chumbani kwake. Paul aliona hakuna cha maana kusalia sebuleni. Simu yake haikung'oka kiganjani hata akienda chooni, yupo nayo tu. Aliondoka na kwenda chumbani kwake kufurahia vitu vya Joyce kwenye chati. Kweli ilikuwa ni hivyo. Joyce siku hiyo alijitoa mzima mzima kuhakikisha anachatika ipasavyo na Paul mpaka usiku mnene. Ilipofika saa 6 usiku, Joyce akaomba aachiwe ajilaze. Paul akaomba siku ya kesho yake wapate mtoko, lakini Joyce alikataa katu katu. Paul alikubali na kuagana, kisha simu ikakatika. Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Moyo Mpweke. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Tutakuja kufahamu Paul alichukua uamuzi gani mara baada ya kumwalika mtoko mrembo Joyce na kukataa katu katu. Jina langu ni Emmanuel Chilimo. Hii ni Emotion World. Subscribe, like, comment na kushare.